Kutoka kwenye akaunti ya Instagram ya mama watoto wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, aliweza kuposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha Tiffah ambaye ni mtoto wa msanii Diamond Platnumz akiwa anaimba. Sasa ile video ilikuwa inamuonyesha Tiffah akiwa anaimba nyimbo ya Kinigeria na alikuwa anaimba kwa vibe kubwa kabisa. Hasa video hii imeweza kuwakosha moyo haya mashabiki ambao wanaifuatilia kwa karibu hii familia ya msanii Diamond Platnumz na kupelekea paka wakawa na comment katika uzuri. Yani ni video ambayo imepata positive comment sana, na baadhi ya comment hapa naweza nikakusomea. Kwa mfano, huyu anaitwa Neziswa Berlin anasema kwamba the apple doesn't fall from the tree, you are rising a superstar. Lakini huyu mwingine naye anaitwa Koki Kenya anasema hii mbegu ya Diamond haitaki hasira. Huyu mwingine naye anaitwa Jerusalem Mseaki anasema like father like daughter. Na huyu anasema, huyu ni Francis Gabriel 65 anasema mtoto wa nyoka ni nyoka, nimeamini. Hasa kutokana na haya maneno ambayo mashabiki na wapenzi wafuatiliaji wa familia hii ya msanii Diamond Platnumz ambavyo wamecomment, inadhihirisha kwamba wanamkubali Tiffah na vile anavyokifanya. Na siku moja bana, katika mahojiano fulani Tiffah aliwahi kusema anataka awe mwanamuziki, lakini babake ambaye ni Diamond Platnumz alipoulizwa kuhusiana na vipi wewe unapenda mwanao aje afuate nyayo zako awe pia mwanamuziki, Diamond Platnumz alikuja na maoni tofauti, yeye akisema kwamba anatamani watoto wake waje wawe wasimamizi wa mziki na wala sio wanamziki, kwa sababu yeye anasema kwenye mziki kuna mambo mengi, kwa hiyo hahitaji yeye mambo ambayo amepitia katika mziki basi waje wapitie watoto wake. Yeye anatamani watoto wake waishie tu kuwa wasanii wa mziki. Tuachie maoni yako, wewe unaonaje kwa video hiyo hapo ambayo umetangulia kuiona kwamba je, Tiffah bwana aingie kwenye mziki awe mwanamziki au la? Hii ni Tuzolite, mimi naitwa Shabani Rashidi, Instagram Bundi.